Sekta ya mwani ni zao ambalo limekuwa kwa muda mrefu linalimwa. Kwa maana watu wana mashamba ya mwani hapa Zanzibar. Na kisekta hii walikuwa wanajishughulisha sana na biashara hii ya mwani wamekuwa ni wakina mama na vijana kidogo, wanaume si sana, lakini with the development watu wanaanza kuonyesha interest ya kujikita au ya kujiingiza kwenye biashara hii ya kilimo na biashara ya mwani. Na mwani hapa kwetu unatumika sio tu kwa kununua, kwa kusafirisha nje, lakini hata kuzalisha bidhaa mbalimbali za mwani. Kwa wale ambao wamewahi kuwatembelea wajasiriamali wa mwani wamewahi kuona kwamba tuna watu wanatengeneza sabuni za mwani, keki za mwani. Baada ya muda mrefu kwamba serikali imekuwa kupitia shirika la ZSTC inanunua na kuwezesha, serikali ikaamua kujipanga sasa kuingia mazima mazima kwenye jambo hili. Na maamuzi ya serikali yalifanyika katika awamu iliyopita ya kujenga kiwanda cha mwani. Sio umefahamiana? Lengo la kampuni hii, malengo hasa intervention ya serikali kujenga au kuanzisha kampuni hii ni kuanzisha mradi mkubwa wa kiwanda cha mwani. Kwa wale ambao wameshafika Pemba pale kwenye eneo cha Manangwe pale kwenye mtaa wa viwanda tulipoweka kwa ajili ya kuweka industrial park, ipo pale, ujenzi sasa hivi unaendelea. Tunajenga kiwanda kikubwa sana cha kusarifu mwani, kwa sababu mwani kwa miaka mingi hapa Zanzibar unachukuliwa, unasafirishwa, yani watu wanachukua, wana export, na wajasiriamali wadogo wadogo hawa wanao process kutengeneza vitu vidogo vidogo na kwa uchache, sio kwa tani kubwa ya export. Na serikali ikasema hapana, huu mwani tukiusafirisha raw na tukiusafirisha ukiwa processed tutapata faida kubwa, tutaongezea thamani ikiwa tutausafirisha ukiwa umekuwa processed. Kwa hiyo ndo maamuzi, msingi wa maamuzi ya serikali kuenda kuanzisha kiwanda cha mwani. Maanake wakulima wakizalisha mwingi sana, maanake kipato chao kinafanya nini? Kinaongezeka. Sijui tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio. Kwa hiyo hakuna namna, hakuna point ambayo serikali itasema hatuhitaji tena mwani. Kwa sababu niwaambie, kiwanda kile kina uwezo kuanza operation at least ni almost 30,000 tons. Ndio, tani 30,000 zinahitajika. Sasa hivi uzalishaji wetu wa mwani, yani tani inayozalishwa za mwani ni 16,000 zote hizi. Sisi tuna kiwanda tunaenda kujenga kinachohitaji tani 30,000. Sasa tutajibu baadaye tunazipataje tani 30,000. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba soko la mwani kwa la ndani lipo kubwa na la uhakika, kwa sababu kiwanda kinahitaji huo mwani. Sasa bei za soko la mwani zimekuwa zikipanda na kushuka kama mazao, bei nyingine za mazao duniani, lakini kwa sasa bei imeongezeka kidogo. Tuna mwani umefika shilingi 1,000 kwa kilo kutoka shilingi 700, au mwani unaita Spinosum. Huu umeongezeka, tumepata baadhi bei imeongezeka. Lakini kwa mwani huu unaitwa kotoni, ni kama ndio mwani ambao ndio mzuri, grade kubwa, kutoka 1800 mpaka 2100. Kwa hiyo unaweza ukaona future nzuri, na mimi niseme wananchi waendelee kulima mwani kwa sababu soko la uhakika la mwani nchini lipo, na tukiamini kama nchi, tukiuprocess tukapata ule unga wake, tukafanya value addition, basi kama nchi tutauza mwani, tutafanya biashara kubwa ya mwani nje ya nchi, kwa maana international trade.